E bana, mambo vipi? Kwa muda huu nataka nikusogezee taarifa inavyomhusu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram na katika peji zake za mashambulizi, hususan katika peji za Instagram. Basi Harmonize amezidi kukamata chat katika mtandao wa YouTube. Katika mtandao huo basi namba tatu anashikilia namba tatu trending kupitia nyimbo yake ya I Made It. Lakini pia katika namba nne trending hapo ameshirikisha ngoma hiyo pamoja na msanii Marioo, basi na yeye amekamata namba nne. Lakini namba tano basi yupo Ibra pamoja na Harmonize, ngoma inaitwa Zarau. Tambulike kwamba Harmonize katika wiki nzima basi ameachia machupa matatu mfululizo, hususan katika kipindi hichi ambacho basi amekuwa na mashambulizi ya show za hapa na pale, na itambulike kwamba Harmonize katika kipindi hichi basi anatakiwa kufanya show mbili mfululizo. Katika page yake ya Instagram ameposti picha akiwa anatakiwa kufanya show katika sehemu ya Moshi Kilimanjaro Kilaga ambayo imefanya katika siku ya jana, na pia katika siku hii ya leo basi anategemewa pia kuperform katika show ya Dunia Mpya. Maana itambulike kwamba Dunia Mpya ni radio presentation ambayo inaenda kuwa kubwa zaidi na zaidi, kwani itaenda ku take over all over the Dar es Salaam kama ilivyokuwa katika radio ya Wasafi TV. Promotion ni kubwa zaidi na watu wa uwekezaji ni mkubwa zaidi, kama umejaribu kufuatilia katika page hiyo, basi na kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika page hiyo. Dunia Mpya wamezidi kuwekeza, hata Ibra inawezekana basi akaenda kuperform ngoma yake katika stage hiyo, kwani ni moja kati ya promotion statistics ambazo zitafundisha numbers katika mitandao ile basi ya Boomplay pamoja na mitandao ile ya Audiomack. Kitambo kwa hivi sasa basi wasanii wengi wamekuwa wakipromote ngoma zao kupitia mitandao hiyo, na Harmonize kwa hivi sasa basi anazidi kukamata chati kuwa ni msanii ambaye ana perform show mbalimbali katika mikoa mbalimbali na anakubalika na mashabiki mbalimbali. Ndio maana sasa hivi tunaweza tukategemea kwamba kwa mwaka huu Harmonize akapata endorsement za kuweza kuwa ambassador wa brandi mbalimbali za hapa Tanzania. Hii ni show aliyofanya katika mji wa Moshi. Sound check ilifanyika na ilikuwa na mvuto wa aina ya tofauti. Hebu isikilize.
Sijasikia.